Mtazamaji wa Mwananchi Digital, hapa ni katikati ya jiji la Arusha na tumepita pita katika maeneo ya jiji la Arusha kuangalia baada ya kutangazwa kwa bei mpya ya mafuta ambayo tayari imeshaanza kutumika hasa kwa vyombo vya usafiri. Baadhi ya wananchi wamekuwa na maoni tofauti tofauti, hasa wale watu ambao wanafanya biashara ya vyombo vya moto. Nikukumbushe tu kwa Arusha mafuta yalikuwa yanauzwa shilingi 2370, lakini mpaka sasa kwa bei mpya ni shilingi 2505. Lakini kufuatia hilo, baadhi ya wasafirishaji katika stendi ya Kilombero iliyopo katika jiji la Arusha wameomba ingalau bei sasa ya abiria ipande kutoka shilingi 400 mpaka shilingi 500. Kwa sababu hii ni kutokana na kupanda kwa bei ya mafuta. Mimi ni Alphonse Kusaga wa Mwananchi Digital.
Gharama za mafuta zimeongezeka kwa kweli, haswa kwa sisi vijana wa bodaboda. Tumelazimika na sisi kupandisha kidogo gharama za usafirishaji. Kwa mfano mwanzoni kwa siku moja nilikuwa naweza nikatumia mafuta ya 5,000, lakini kwa sasa hivi nalazimika kutumia mafuta ya 7,000 mpaka 8,000 kutokana na kwamba mafuta yamepanda bei. Hili alitutengenezei ugumu wa maisha wala urahisi wa maisha, bali linatutengenezea changamoto katika kazi, kwa sababu wale wateja wetu walishazoea kwamba ukimtoa hapa kwenda sehemu fulani kama ilikuwa ni 1,000, kwa sasa hivi analazimika kulipa 1,500 kutokana na kwamba mafuta yamepanda bei. Inaweza kupandisha kwa sababu kwa mfano bodaboda, hata watu wa magari haisi, hata magari makubwa, mtaji wao huwa ni mafuta. Yaani ili ufanye kazi lazima uwe na mafuta. Sasa kama mafuta yamepanda bei, lazima na gharama za usafirishaji pia zipande bei.
Mimi kwa huu mfumuko wa bei ya mafuta kupanda, kiukweli kwa sisi madereva na wasimamizi imetuathiri kiasi kikubwa. Kwa maana tulitegemea pale ambapo mafuta yanapanda, labda na Sumatra na wenyewe pia wangekaa wakaangalia waongeze kiwango kidogo cha nauli, au na matajiri wapunguze kiasi cha kupeleka hesabu. Lakini kwa sasa hivi hesabu iko pale pale, ni shilingi 40,000 kwa gari moja, la mafuta amezidi kupanda. Kwa hiyo kipato chetu sisi kama madereva kimezidi kushuka chini kwa sisi binafsi. Maana ulitegemea kwa kipindi ya nyuma ulikuwa unamaliza kazi unaweza ukapata na 5,000 10,000 ya mkate, lakini sasa hivi unaweza ukamaliza kazi ukaondoka na shilingi 2,000, shilingi 1,500. Ni sawa na mtu ambaye alikuwa amekaa kabisa. Kwa hiyo mimi ningeiomba serikali iangalie mfumuko huu wa bei, kwa maana viko vitu ambavyo vimeshuka kama vinywaji vile vya kilevi vimeshuka, lakini vitu vile vya jamii anga kama mafuta kwa sisi watu tunaotumia vyombo vya moto yamezidi kupanda sana. Tungeomba serikali iliangalie hilo kwa upande wa pili, maybe watupandishie nauli au watupunguzie mafuta kwa upande mwingine.
Mimi kwa upande wangu, mimi ni dereva wa daladala. Kweli mafuta yalivyopanda yametuathiri kiasi kikubwa kwa si madereva. Tulikuwa tunaomba serikali kama serikali, sawa, ituangalie, sawa, ituongezee hata angalau shilingi 100 kutoka kwa 400 iende 500, kwa sababu abiria wengi sasa hivi hapa tulionao hapa ninapokuambia hapa, abiria wengi wanakuambia tuna 300, tuna 300, na huwezi muacha. Sasa ile 300 300 tunapochukua, ikifika jioni hata mkate wa watoto huna.
Kuathiri sana sisi madereva, kwani mpaka inapofika jioni tunakuwa hatuna chochote, kwani abiria wengi wanaomba kwa 300, na kama wateja wetu inakuwa ngumu kuwaacha. Ukiwaacha gari ya nyuma inawachukua, na ukipiga mahesabu mafuta yamepanda kama shilingi 162 kwa lita moja. Kwa maana hiyo ukinunua lita 100 inaongeza kila shilingi 16,000 ambao ni nyingi sana kwa sisi madereva. Kwa hiyo tunaiomba serikali tuangalie labda kutupandishia nauli ama kutushia bei ya mafuta. Awali ilikuwa lita moja ya mafuta ni shilingi 2139. Kidogo ilikuwa inaangalau tunapata angalau riziki, lakini sasa hivi hali imekuwa ngumu sana kutokana na bei ya mafuta kupanda.
Swala la mafuta kweli ni changamoto, kwa sababu Mafuta kila mwezi mafuta yanapanda bei. Alafu ukizingatia hali yenyewe ya biashara ni ngumu. Daladala zimekuwa nyingi, nauli haiwezekani kupandisha tena kulingana na hali ya uchumi. Kwa hiyo tunaomba hebu serikali tufikirie kuhusu swala la bei ya diesel ishuke kidogo, kwa sababu usafiri wa daladala ndio usafiri wa hali ya chini. Sasa tukishafeli kusafirisha watu kwa sababu ya bei ya mafuta, tayari nchi inayumba. Na sisi pia ndo kazi tunayotegemea.
Ushauri wako ni nini?
Ushauri wangu ni serikali angalie swala la mafuta kupunguza bei kidogo. Kwa upande wa Arusha, juzi tu siku mbili nyuma mafuta yamepanda bei. Yaani inatuletea taharuki kubwa sisi kwa sababu hali ndio inazidi kuwa ngumu. Kwa hiyo watufikirie, yaani sisemi kwa Arusha tu kwa sababu naamini usafiri wa daladala uko kila mahali. Kwa hiyo usafiri wa daladala mafuta yakipanda huwa tunapata changamoto kubwa sana. Hesabu hata nauli ya shilingi 400, abiria hawalipi 400, wanalipa 300. Kwa hiyo mafuta yanapopanda bei tunazidi kukua hali na hali ngumu zaidi.
Naitwa Muksini Ramadhani Juma, ni mwenyekiti wa wafanyabiashara ya matunda soko la Kilombero. Kuhusu swala la ongezeko la bei ya mafuta, mimi nilikuwa ninaona hii gharama itamwangukia mlaji. Sababu serikali kama serikali ingeangalia vile vitu ambavyo ni vinapendelewa sana kutumika na watu, ndo ingeongeza hii gharama ya mafuta iingie kule. Mfano bia. Hizi gharama za mafuta zingeenda kuingia kwenye bia, labda sigara ingeweza kusaidia, lakini kwa hili swala la kuingiza kwenye mafuta itachangia bei ya vitu kupanda na gharama kuwa kubwa kwa mlaji. Kwa mfano sasa hivi kwa tripo moja kwa kenta kutoka hapa kwenda Muheza kupakia machungwa kuja hapa ni shilingi 750,000. Lakini sasa hivi wenye magari tayari wameshasema kulingana na bei kubwa ya mafuta wanataka 800,000 mpaka 850,000. Kwa hiyo maana mlaji hapa sokoni ndo atakayepata tabu. Sisi kuongeza laki kwa huyu mwenye gari hatuoni shida, tutamuongeza ili matunda yafike. Lakini ili kuja kuipata ile 100,000 ni lazima huyu muuzaji mnunuzi wa machungwa tumuongezee bei kidogo ili kuifidia ile 100,000.
Kikubwa nadhani hawajagusa katika swala zima la LATRA kwa maana kupandisha gharama ya nauli. Gharama hizi moja kwa moja zinaenda kwa mmiliki wa chombo cha moto. Kwa hiyo maana yake kuna baadhi ya maeneo ambayo si rafiki sana kutokana na miundombinu ile moja kwa moja, kwa sababu LATRA huwa haipo makini sana kwenye maeneo hayo, maana yake gharama itapandishwa. Lakini kwa zile sehemu rasmi bado haitopanda, lakini itakuwa inamkandamiza huyu ambaye ni mmiliki wa chombo cha moto. Na yeye sehemu atafidia ni kwenye yale mazingira shirikishi ya jamii. Kwa mfano wanafunzi, kama alikuwa anachukua wanafunzi kwa gharama ya shilingi 200, maana yake ile gharama ilikuwa inajifidia huko kwa huko. Nazungumzia kwa mabasi ya ndani ya miji. Kwa hiyo kitakachotokea ile gharama, maana yake anaweza akagoma kupakiza wanafunzi kwa kuwa inamkata, au akaondosha kabisa wanafunzi katika daladala yake. Lakini pia kwa mikoani inawaweka katika nafasi ngumu wamiliki wa vyombo vya moto.
Ushauri wako ni nini?
Ushauri wangu ni kwamba tunapokuja na bajeti, maana yake tufikiri sana, lazima tuwe tuna vyanzo vingine vya mapato kama taifa kuliko kila siku kupandisha kodi kwenye vitu kama mafuta, kama pombe na vile vitu ambavyo vinaonekana ni kila siku ni hivyo hivyo. Kwa hiyo serikali ina wajibu wa kuhakikisha kwamba inachakata vyanzo vingine vya mapato na si kuwakomoa watumiaji wa usafiri huu, kwa sababu dakika ya mwisho mmiliki wa chombo gharama hii atalazimisha iende kwa mtumiaji ambaye ni mtu wa hali ya chini kabisa.